Ni kwa nini wewe haufiki kwenye malengo yako? Ni mwepesi kutoa siri zako.
Kabisa.
Nenda kaangalie mtu anayejenga sheli.
Amina.
Anapojenga sheli anaenda kuzungushia mabati.
Amen.
Yuko radhi anunue mabati kwa hela nyingi azungushe pale.
Kabisa.
Na wewe ukipita unachungulia, kuna nini hapa jamani?
Amina.
Kuna nini? Ah, itakuwa anachimba kisima hapo. Unakuja kukurupuka sheli imefika hapa. Kumbe ni sheli, mpaka uende uloge ashamaliza.
Kabisa.
Kuna mtu amenielewa?
Amina.
Yaani mpaka wewe uloge asha nini?
Maliza.
Angalia anayejenga gorofa anaenda kuzungushia mabati, unakuja kukurupuka limefika hapa floor ya pili, ndio aya wanajenga gorofa, mpaka uende ukaloge washamaliza.
Tushamaliza.
Je, we baraka zako umezificha ama ziko wazi?
Yes.
Hebu shika moyo wako namna hii, sema Bwana Yesu, nipe kifua cha kutunza baraka zangu.
Bwana Yesu, nipe kifua cha kutunza baraka zangu.
Ngoja nikupe neno la hekima Mtanzania.
Amen.
Baraka za Mungu, baraka za Mungu zina asili ya kufungua vita.
Kabisa. Amen. Amina.
Baraka za Mungu huwa zinakuja na vita nyuma yake.
Amen. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Yusufu kama sio neema ya Mungu kumtembelea, alikuwa anakufa bila kufikia baraka zake.
Amen. Amina.
Mungu aliweka maono makubwa ndani ya Yusufu.
Ndio.
Akaona nyota 11 na jua na mwezi vinamuinamia.
Amen.
Baba yake akasikia yale maono, akamuita, we mtoto, ukisema jua unamaanisha mimi baba yako, mwezi ni mama yako, nyota ni ndugu zako.
Amina. Yes. Kabisa.
Ina maana mimi na ndugu zako tutakuinamia wewe.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema Yakobo alilihifadhi ile neno, maanake kinyongo kiliingia.
Yes. Amina.
Kinyongo kili nini?
Ingia.
Kiliingia. Ndugu zake wakasikia. Maandiko yanasema pale pale ndugu zake wakaanza kumchukia, wakapanga njama kumwangamiza.
Oh yes.
Wanachoua ni nini? Ni yale maono kesho yake isifike.
Yale yale.
Wanachoua ni kesho yake isifike. Kuna watu wengi walikuwa wana maono ya biashara hawajafungua kwa sababu ya kuyatangaza kabla hajafika.
Wapo. Kabisa kabisa.
Watu wengi walikuwa na maono ya kufungua kampuni, hawajafungua zile kampuni kwa sababu walishindwa kuyahifadhi maono yao.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mdomo unaponza, mdomo unaponza, mdomo unaponza.
Kabisa. Kabisa. Amen.
Nyamaza, Mungu akupiganie.
Amina.